Sifu Yesu Kristo. Na kwa kila jambo Mungu ni mwema, siku zote Mungu ni mwema, na kwa kila jambo tumshukuru Bwana kwa sababu anaweza. Hata wakati huu tumshukuru Bwana kwa sababu anaweza. Hata kwa wakati huo mwingine tumshukuru Bwana kwa sababu anaweza. Si maneno ya huzuni, kwa sababu huzuni ni jina. Si maneno ya kilio, kwa sababu kilio ni jina. Si maneno ya uoga, kwa sababu uoga ni jina. Ile maneno ambayo inatia mwanadamu moyo ni ambaye ni kuvumilia na kujua kuna Bwana ambaye anakutazama, kuna Bwana ambaye anakuangalia, kuna Bwana ambaye anajua mashida zetu, kuna Bwana ambaye anajua mashida za nchi hii. Na huyo Bwana tukimulilia, tusemezane na yeye, Bwana anaendelea kutupokea. Asubuhi ya leo ni asubuhi njema ambaye ni siku nzuri sana ya kusifu Bwana na njia ya kutii sheria za Mungu na kumtazama huyu Yesu, kwa sababu huyu Yesu kwa kila jambo anaweza yote. Yale mambo ambayo yanakushinda, huyu Yesu anaweza. Yale mambo ambayo yanafanya wewe uzame, huyu Yesu anaweza. Yale mambo ambayo umefungwa nayo, huyu Yesu anaweza. Wapendwa dada zangu, ndugu zangu, mama zangu, baba zangu, kaka zangu, Mungu ni mwema siku zote. Hata ule wakati ambaye uko na ajali sana, unasikia sasa umefika mwisho, unaona sasa huna njia ingine, huna mahali ambayo unaweza enda. Usiwe mtu wa kuhuzunika, kuwa mtu ambaye wa kujua kuna Mungu ambaye anakutazama. Asubuhi ya leo tunasifu Mungu kwa sababu ametupatia kibali ya uhai, kibali ambaye huwezi ukapatiwa na baba yako ama mama yako. Huyu Mungu ambaye ametuamsha asubuhi, ndio tunasifu, ndio tunarudishia shukrani, tukimwambia kweli Mungu unaweza yote. Na kwa kanisa kuna ushindi sana wapendwa. Ni vizuri kunyenyekea na kufuata vile Mungu anapenda. Mungu ako na mpango mzuri na maisha yako.
Hello.
Mungu ako na mpango mzuri na njia zako.
Eh. Ha?
Mungu wetu ni Mungu ambaye anapanga.
Ati?
Na ule mpango Mungu ametupangia si mpango wa kushindwa, si mpango wa kuzama, hapana.
Ah, mi sijakasirika.
Tumepangiwa mpango ambaye ni wa kuendelea, mpango ambaye ni wa amani, mpango ambaye ni wa furaha, mpango ambaye ni wa kuendelea na huyu Mungu, mpango ambaye ni kusemezana ukweli, kwa sababu ukweli unatoka na Mungu.
Niambie. Hakuna kusafa, tunasafa nini? Tunasafa nini? Hakuna kusafa. Hakuna kusafa.
Tukataane na huyu baba muovu shetani, baba wa uongo shetani, baba ambaye ni wa huzuni shetani, baba ambaye ni wa kilio shetani, baba ambaye anafinyilia shetani.
Ah. Ati? Eh. Ah, hii.
Tukatane na huyo shetani, na tukikatana na huyo shetani mambo yote yatakuwa sawa sawa kwa nchi yetu, kwa serikali yetu, kwa kila jambo, kwa familia, kwa biashara, kila mahali, kila mahali.
Hiyo ni kidogo, kama tulikaa saba, hii ni kidogo. Ni sawa tu waongezee. We care less.
Huyu Mungu ana shida yote. Nimemwambia msihuzunike, msiwe na huzuni wakati huu, lakini mjitie moyo, mpiganie ukweli wa Mungu, mpiganie haki ya kufuata sheria za Bwana.
Eh, sawa. Ah.
Na mkipigania hapo, haya mambo ingine yote la ni rahisi. Hii corona ni rahisi, itaisha kwa sababu ya Bwana na itawezwa kwa ajili ya neno la Bwana. Na Bwana anasema vizuri sana, hakuna kitu anaweza shindwa. Hatirĩ kaũndũ kangĩrema Ngai, ona kangĩkorwo ge kanene kana ge kanini. Hatirĩ kaũndũ kangĩrema Ngai, ona kangĩkorwo karĩ mũrigo ũgũkĩte kũhinyĩrĩria andũ a Ngai, maremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, mone ta makinya mũthia. Hatirĩ kaũndũ kangĩrema Ngai. We atũrage Ngai na atũrage mũhoti, atũraga akinyanagĩria andũ ake, ona bũrũri ũyũ tutashinda kwa sababu ya Bwana. In Jesus name. Tumusifu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.